Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Diamond Platnumz baada ya Diamond bwana kuwa ameposti kisa kimoja hivi ambacho hiki kisa bwana watu wamekifananisha na story ambayo kwa sasa hivi Diamond Platnumz inamkumba kwa Hamisa Mobetto. Diamond kaposti kisa kimoja cha jamaa ambaye pia aliweza kufungwa kwa miaka 5 kwa kusingiziwa mtoto kwamba bwana ni wake na amekataa kutoa pesa za matumizi kwa yule mwanamke ambaye amezaa naye. Lakini kumbe yule jamaa bwana, yule mtoto sio wake, na yule mwanamke anajua kabisa ukweli kwamba huyu jamaa ni baba feki, baba rili yupo. Na yule mwanamke akusita kumweka huyu baba feki ndani jela, akakaa ndani ya miaka 5. Mahakama imekuja kufanya utafiti ikagundua kweli bwana yule jamaa amekaa kifungoni kwa kosa ambalo sio lake. Amekaa kifungoni kwa kosa la kusingiziwa. Miaka 5 ilipopita, mahakama ikafikia conclusion, ikapata ukweli. So ikawa imemtoa na kumsomea kesi yake kwamba bwana, umekaa kifungoni miaka 5 kwa kosa la kutotoa matumizi kwa mtoto wako, lakini mahakama imefanya utafiti na imekuja kugundua yule mtoto sio wako. Da, jamaa alilia kinyama. Sasa Diamond Platnumz ameposti kikisa, alafu yule mtoto anaitwa Dylan. Yule mtoto anaitwa Dylan. Sasa Diamond kuposti kikisa, watu wengi wametafasiri kwamba anamaanisha kuwa Hamisa Mobetto anamsingizia. Kwa maana yake yule jamaa alisingiziwa Dylan, pia Hamisa Mobetto naye akamsingizia Diamond Dylan. Kwa watoto hawa Dylan hawa kidogo inakuwa ni shida. Dylan pia hawa majina yao haya bwana inakuwa ni shida. Mama zao inavyoonekana ni kwamba wanapakazia sana baba. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuwa bwana ameposti hicho kisa, kiukweli comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu akaja akasema kwamba jamani, hapo anamaanisha Nillan sio mtoto wa Diamond Platnumz. Hapo anajulisha tu umma. Kwa sababu kwamba anaposti makosa yake mwenyewe, anatakiwa afungwe ndani ya miaka 20 kwa kubagua watoto wake mwenyewe. Diamond Platnumz hapo alipo anachokifanya hicho ni kuposti makosa yake mwenyewe ambayo anayafanya ya kubagua watoto wake. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi Hamisa Mobetto anavoindaga Wasafi waga ana moyo wa chuma eh? Anasema kwamba kila mtu anaonesha ampendi kabisa. Kila mtu anaonesha ampendi kabisa, lakini yeye kutwa kujipendekeza pale. Huyu akaja akasema kwamba na kwa nini mtoto wake alimuita Dylan jamani? Huyu akaja akasema alidhani ni wa kwake. Anyway, Diamond Platnumz alimchagua Nillan, alimchagulia Nillan matatu. Kwamba alimchagulia Nillan majina matatu: Nillan, Riaz pamoja na Dylan. Umma ukachagua Nillan na Riaz. Kiporo iliyobakia ndo akapewa huyo Dylan wa Hamisa Mobetto. Anasema kwamba lakini Hamisa yeye Diamond Platnumz alimpa kwamba lakini Hamisa alimpa mtoto wake Abduli akidhania mzee Abduli ni babake Mondi, akaweka moja ya kucheka. Zari na Tanasha Donna Oketch wote walijua kuwa sie Hamisa Mobetto, kwamba alijua kuwa sie Hamisa Mobetto, hakuambiwa jina tu ndio ilibadilishwa. Hamisa Mobetto sijui hapa ana maana gani jamani, nimeshindwa kumuelewa. Lakini huyu hapa mwingine pia akaja akasema lakini swali pima DNA, lakini jamani, na majibu yakatoka kuwa Diamond Platnumz ni mtoto wake au dokta alikuwa ni feki. Yakaja akasema mimi naona timu bibi wanaharisha kweli yani. Mbona hawa move on jamani, na Diamond Platnumz yako na Zuchu hauwezi kurudia huyo nyanya yenu. Anasema kwamba kwani tomboy wao hawatoshelezi, kila siku anamng'ang'ania Diamond Platnumz tu. Hiki kitu cha Diamond Platnumz kukataa mtoto wa Hamisa Mobetto imekuwa ni furaha sana kwao. Hapo mwingine akaja akasema kwamba hata huyo bibi ana mtu wake, kikubwa wanalea watoto kwa kushirikiana. Anasema kwamba ishi kwa kushirikiana, ishi huyo chichunge, kwamba inshu ni huyo chuchunge. Ampeleke mtoto kwa baba yake mzazi. Anasema asimkomeshe mtoto hai Kwamba asimkoseshe mtoto hai zake za msingi. Hai zake za msingi ndo nini hiki? Lakini akaonyesha kwamba haki zake za msingi. Kwa sababu kwamba nyie timu wa chao imemove on lini? Timu matunguli imemove on lini? Anasema au mnataka kumbambikizia Diamond Platnumz mtoto mwingine nini? Hamjakoma tu kukataliwa mtoto wenu humo. Rick Ross na mtumbo wake wote hawatoshelezi. Anasema sorry, kumbe kawakimbia. Mwingine akaja akasema Hamisa hana shida na mtu, alisha move on kitambo sana. Diamond Platnumz anatumia tu kiki za kijinga juu ya Hamisa Mobetto. Hana time na yeye. Shida iko pale kwa Nyanya Rukia juu hataki kumove on. Hata Diamond Platnumz akiwa na Zuchu anang'ang'ana tu, na hata hawa watoto hakuna usaidizi wa maana anapata. Diamond Platnumz hakwenda kwenye birthday ya huyo Ivan Junior. Mbona hata Bi Sandra pia huwa hamposti sana huyo Ivan Junior ambaye ndo nani sasa. Anasema kwamba wanajua kabisa huyo mtoto sio wao. Anasema wanatumia hawa watoto tu kwa kiki zao, no real love at all. Walijua bibi tukinao anapenda mikiki mikiki, ndio maana anatumika na hawa watoto wake kwa kiki. Akaja akasema kwamba eti nini, shida ipo tena kubwa sana jamani. Mwambieni Hamisa Mobetto move on, la sivyo atazaririka zaidi na zaidi. Kwa sasa kwamba kasha fall huyo Nenga Junior kapostiwa lini na Bi Sandra? Anasema birthday yake ipi imehudhuriwa na familia ya Bi Sandra? Anasema kiki mnazitaka sana ila wanapewa kwenye ukoo ambao ni real. Anasema team rejected, pelekeni Nenga Junior kwa baba yake ampe kiki. Mtalazimisha sana huyo mtoto wa Nenga ukoo mwingine hadi lini jamani? Oneni aibu basi, maana mnaaibishwa kila siku lakini mnakomaa tu. Ukoo umejaa pumbavu zenu nyie. Do. Hapa ni timu Zari's Boss Lady na timu Hamisa Mobetto zimevana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.